Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam basi wameweza kunguruma ipasavyo. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufuzu hatua ya robo fainali kwa kishindo baada ya kuipachika mabao mengi timu ya soka ya AS Vita kutokea nchini Kongo, ambapo tunaweza kushuhudia mabao ya Simba yalipatikana katika dakika ya 30 kupitia kwa Luis Jose Miquissone akimalizia kazi safi iliyofanywa na Bernard Morrison mzee wa kukera. Lakini dakika ya 32 mchezaji Soze aliweza kupiga mkwaju mkali na kuisaidia AS Vita kupata bao la kufuta machozi. Lakini katika kipindi cha pili unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, mmoja wa wachezaji tishio sana, dakika ya 45 aliweza kuipatia Simba Sports Club bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake kwenda half time, Simba Sports Club ilikuwa ikiongoza goli 2-1. Katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia mchezaji Larry Kamuchacha Bwalya aliweza kushinda goli safi akimalizia pasi safi kutoka kwa Mamba Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini dakika ya 83 Clatous Chota Chama yeye na Luis Jose Miquissone waliweza kugonga 1-2 na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la nne. Unavyoambiwa Simba Sports Club kwa sasa imekuwa ni timu tishio barani Afrika, na tumeona imeweza kugawa dozi nono kwa AS Vita na mwalimu Didier Gomes da Rosa, pongezi nyingi ziende kwake. Dondosha maoni yako, unamkubali kocha wa Simba kwa asilimia ngapi? Fahamu vile vile kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kushinda mchezo dhidi ya timu ya AS Vita kutokea nchini Kongo. Na kwa upande mwingine siku ya leo tumemshuhudia mwalimu Didier Gomes da Rosa alikuja na plani ya kushambulia. Yaani siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza tuliweza kushuhudia kilikuwa kinashambulia sana, na tukamshuhudia Chris Kope Mushimba Mugalu akipoteza chansi nyingi. Lakini kikosi cha Simba cha kwanza siku ya leo golini alisimama Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 ni Tadeo Lwanga, 7 ni Bernard Morrison, 8 ni Jonas Mkude, 9 ni Chris Kope Mushimba Mugalu na 10 ni Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone akicheza kama namba 11. Lakini tulimshuhudia katika kipindi cha pili mwalimu aliweza kumtoa Mugalu na nafasi yake ikachukuliwa na MK14 Meddie Kagere, na tukamshuhudia Bernard Morrison aliweza kutoka nafasi yake ikachukuliwa na Larry Kamuchacha Bwalya. Lakini Tadeo Lwanga ameweza kucheza mwanzo mwisho. Tukamshuhudia Mkude aliweza kutoka nafasi yake ikachukuliwa na Erasto Nyoni. Lakini dakika ya 87 Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone waliweza kutoka na kuapisha Hassan Dilunga pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Kachikata. Kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kushinda goli nyingi sana dhidi ya AS Vita, na kwa sasa ndiyo vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi wana alama 13. Dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya leo, unaipongeza Simba kwa asilimia ngapi? Kisha tuambie kwa upande wako matokeo haya umeweza kuyapokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada. Bye bye.